Tumekuwa tukiona kuna tasafahamu kidogo, ili napenda niweke sawa, na imani yangu wapiga mziki mmepata mshtuko. Nichukue nafasi hii niungane na rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwamba mziki uzingatie taratibu. Wapiga mziki mnasisitizwa kuzingatia taratibu za ufanyaji wa sanaa na burudani. Kwa namna gani basi? Baraza la Sanaa tulipiga marufuku, ndio uamuzi wa serikali. Kwa ambaye anataka kufanya shughuli za sanaa na burudani ni lazima sasa awe na sound proof, hususan hapa wanaambia wale wawekezaji na hao wanaohitaji huduma hii. Inawezekana wakati mwingine wawekezaji hawa wadogo local bar hizi. Sasa leo imekuja mshtuko kwamba mziki eti Zanzibar hautakiwi. Haijasemwa hiyo, na sidhani kama inaweza ikasemwa nchi yoyote. Si ndo hapa hii mada yangu ya kwanza, simeona sasa hivi tunawatumia. Mziki unatakiwa, lakini tu niwasihi, hakuna kitu chochote katika nchi yoyote ambacho hakina miongozo na taratibu mbalimbali. Chochote kile kimewekwa, lakini lazima kutakuwa kuna utaratibu. Kinachosemwa hapa ni kwamba mziki ufate taratibu. Na laitani mngejua wingi wa malalamiko ya wananchi. Mfano kikao hichi ningethubutu kwamba nimewaalika musikie malalamiko ya wananchi, mngetuelewa. Tungewalika kwenye mkutano huu, tukawalika ile malalamiko ya wawekezaji, mngetuelewa. Lakini baya zaidi tungekuruhusuni mkaingia kwenye ile mitandao wanaita ile ya kubook, wanaita booking.com, wale ambao wanafanya utalii wanaona, Daru anajua vizuri. Mngeona kule wageni wanaotembelea nchi nini wanakiandika, au zile athari ambazo zinatokana na wageni ambao wanaingia na hoja wanajenga kwenye mziki, mngetuelewa vizuri mno, mngetuelewa. Lakini nyewe mnaona baadhi yenu thamani ya uchumi wetu na unategemea nini? Zanzibar uchumi wetu ni utalii. Kwa hiyo ukaribisho wa wageni is number one. Lakini pia wageni wakishaingia, tumejenga viwanja vya ndege vizuri, mabarabara kama mnavyoona kwa ajili ya kuwarahisi nini. Sasa mwisho bari mgeni anaenda kulala pahala ambapo tunapasifia pana utulivu. Zanzibar tulivu, achilia toka kitanda ambacho mgeni anabook, lakini tumwambia Zanzibar yote iko tulivu. Nyinyi nyote mnajua lesi kipindi kama hichi cha uchaguzi wageni kidogo wanashtuka shtuka, Lesi swala la amani na utulivu. Lakini leo maeneo yetu sanaa na burudani, amani pia wageni wanailalamikia. Wale ambao wana move saa 6 za usiku kutoka klabu moja hadi klabu nyingine, Daru anajua, nitampa mfano Daru kwa wale wa kusini kule. Mziki ukizimwa summer long pale Mtule, wale wote wageni karibuni 200 300 na walioingia mle ndani vijana ambao Zoro anawapigia wanakwenda wapi? 7G. I know very well. Liangalie hili eneo sasa la Mtule Mtule Bwejuu katika usiku huo wageni wako katika hali ya hatari, lakini ile rafli ya bodaboda na wale inakuwa inatulalamikia sana sana, tulalamikiwa. Na mkitaka hii kuona consequence, Baraza la Sanaa hatuna cha kuonyesha isipokuwa nendeni polisi, wanalo la kusema katika muda huu. Kwambeni ule ukweli, trust me. Kwenu nyinyi mmefanya biashara, wanasema faua, mambo yako sawa, kwa sababu wote wametoka huku wamekuja huku, ukumbi wangu uko full, lakini kuna other consequences hamzioni. Wenye mamlaka zao wanaona kwamba hili ni tatizo. Sasa ndio wanaishauri serikali. Kwa hiyo mziki unaotakiwa ambao unafuata taratibu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.